Yes, karibu mwanamichezo, ni ligi ya mabingwa barani Afrika na huyu ni afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally baada ya sare yao dhidi ya ASEC Mimosas na kuvuna alama moja muhimu kwenye grupu B. Ahmed Ally amesema tumepata tulichokihitaji, sasa kazi imebaki mikononi mwa wanasimba. Machi mbili dhidi ya Jwaneng, hiyo ni mechi ya kuipeleka timu yetu robo fainali. Kikanuni Simba tunahitaji ushindi wa mechi ya mwisho ili kwenda robo fainali bila kuangalia matokeo ya timu yoyote nyingine kwenye kundi letu. Kanuni ziko hivi: iwapo kutatokea kufungana kwa kitu chochote baina ya timu mbili na timu mojawapo inapaswa kusonga mbele, mambo yafuatayo yatazingatiwa katika michezo waliokutana wao wenyewe toka kundi lao. Moja, inaangaliwa pointi zao wote wawili. Mbili, wastani mzuri wa magoli baina yao. Tatu, magoli mengi ya kufunga ya ugenini kati yao. Simba ikoje? Timu ambazo zinawania nafasi moja na Simba yenye pointi 6 ni Jwaneng pointi 4 na Wydad pointi 3. Iwapo leo Jwaneng dhidi ya Wydad wakatoa draw, itawafanya Jwaneng kufikisha pointi 5 na Wydad pointi 4. Hii itaifanya Simba ibaki nafasi ya pili na mechi yake ya mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy inahitaji draw ili kusonga robo finali. Jwaneng Galaxy leo wakishinda watakuwa na pointi 7 na kuwa wa pili kuishusha Simba na kuwaondoa Wydad. Maamuzi yatabaki kwa mchezo kati ya Simba na Jwaneng, ndio utaamua nani aende kati ya hao wawili. Ikiwa Wydad atashinda leo dhidi ya Jwaneng, itafikisha pointi 6 sawa na Simba, ila haitaiondoa Simba nafasi ya pili, sababu kati ya timu hizo mbili zilivyokutana kila mmoja ilishinda nyumbani kwake, ila Simba ilishinda kwa idadi kubwa ya magoli, magoli 2-0, huku Wydad akishinda kwa bao 1-0. Hivyo iko juu ya Wydad kivyo vyote vile. Hii inapelekea hata mchezo wa mwisho timu zote zikishinda, Simba ndio itasonga mbele, ingawa zote zitakuwa na pointi 9. Huu ndio utaratibu. Simba hatuna mbadala mwingine zaidi ya ushindi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Na katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, sisi tunaijua vyema na namna ya kuicheza ili kuweza kutoboa. Tunavyocheza ligi kuu ya NBC ni tofauti na tunavyocheza kwenye mashindano haya ya kimataifa. Mwanzoni watu walituchukulia kama tayari tumeshaondolewa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini sisi ndio tunakwenda kutoa somo namna gani ya kupiga mahesabu na kuchanga karata zako vyema ili uweze kusonga mbele zaidi. Kwa sasa kila mtu matumaini makubwa yako Simba, akiamini ya kwamba asilimia zaidi ya 70 tunakwenda hatua ya robo fainali, lakini wapinzani wetu ambao wanacho kibarua kigumu dhidi ya CR Belouizdad wanayo kazi ngumu zaidi, kwa maana kushinda dhidi ya CR Belouizdad haitakuwa rahisi, lakini pia kama atapata matokeo bado anayo kazi ngumu zaidi uwanja wa ugenini dhidi ya Al Ahly, mabingwa muda wote, ili waweze kupata alama ambayo itawavusha kwenda hatua ya robo fainali. Sisi kazi yetu tumemaliza na kazi ya mashabiki imebaki Machi 2 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha ya kwamba Simba anatoboa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara nyingine tena, kwa maana sisi hizi hatua tumezoea kuzicheza na haitakuwa mara ya kwanza kwenda kucheza. Ni afisa habari wa Simba Sports Club na mahesabu makali ya kwenda kucheza hatua ya robo fainali. Kumbuka malengo yao ni kucheza nusu fainali kwa msimu huu. Je, chini ya Benchika watafanikiwa hilo baada ya kupata sare dhidi ya ASEC Mimosas ugenini?